Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Zile kurasa za kimichezo na burudani, tafadhali tega sikio. Nikilikamata gazeti hapa la Mwana Sport katika kurasa zile za kimichezo na burudani, wenyewe wanaandika Chama ndani, Sakho nje, ishu ya Wawa na Onyango iko hivi, Yanga yapigwa chenga ya mwili kuhusiana na ishu ya Chama. Ukiandika hapa katika habari picha pia unamwona mwamba wa Lusaka, kiungo huyo fundi aliyeuzwa RS Berkane, lakini amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza. Hapa wataalamu na wachambuzi labda mnaweza mkalijibia hili na majibu msilipe mimi. Mchezaji anapochaguliwa ama anaponunuliwa kutoka klabu fulani na akawa katika kile kikosi cha kwanza kabisa kwa malengo ya kununuliwa na hapati namba, kitaalamu inaitwaje? Butu ana makali yake lakini hana nafasi, ama inaitwaje? Usinipe mimi majibu. Wana mahesabu wanaandika hapa, mna hesabu eti Feitoto Aucho watupia nyota wacheza na mafua. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Makofi mengi kwa Tanzanite wameandika pia hapa katika gazeti hili. Ni timu hiyo ya taifa yenye umri chini ya miaka 20 imecheza pungufu na ikafanya vizuri katika mitanange wake. Wameandika pia hapa bundi wa corona atua huko Arsenal. Ipo pia katika gazeti hili la Mwana Sport. Balaa Mo Salah, Bellingham sasa ni Man United ama Liverpool, ndivyo alivyoandika hapa. Mbappe naye asema hebu tulieni, ndivyo alivyoandika hapa. Ni noma na nusu. Mbappe mwenye umri wa miaka 22 tangu ametua PSG amehusika katika mabao 225 katika mechi 194 akifunga mabao 145 na kutoa asisti 75. Ishu ya AFCON bado ni tatizo EPL. Andika pia hapa klabu za ligi kuu England zimepata kisingizio cha kutowaruhusu wachezaji wao kwenda kujiunga na timu zao za taifa mwakani kwa ajili ya michuano ya AFCON. Unajua ni kwa nini? Pitia pitia pia katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Nalikamata gazeti Nipashe, wao kurasa za kimichezo wanaandika, wanasema Aucho Feitoto moto umewaka Yanga waiweka pazuri kileleni, wakizabua Prisons kwa kwao. Sasa wanasubiri nini? Waweza ukapitia pia katika gazeti hili la Nipashe. Wachezaji 10 EPL wa kusepa Januari, umeandika pia hapa katika gazeti hili la Nipashe. Waliobamba zaidi katika usajili dirisha dogo wameiweka pia hapa katika gazeti hili la Nipashe, ikiwemo shirikisho la soka nchini TFF limefungua lile dirisha dogo la usajili tangu Alhamisi iliyopita, na sasa wapo waliobamba katika dirisha dogo ikiwemo Chota Clatous Chama kurejea kwa wekundu wa Msimbazi. Pitia pitia hii taarifa katika gazeti hili la Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Na likamata gazeti Uhuru ukweli daima, wao wanajinasibu na taarifa isemayo siri ushindi wa Yanga. Hii hapa wameandika Taifa ya ipa tano Tanzanite katika gazeti hili la Uhuru, wakati gazeti Habari Leo lenyewe likiandika Yanga yazidi kunoga, jua kali yafunika tuzo za filamu hapa Tanzania. Ni tamthilia ya Jua Kali imefunika tuzo za filamu kwa kuchukua takriban vipengele 8 katika nominees mbalimbali. Utaisoma hii katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi wao wanaandika hapa Yanga yaipa kazi Simba, ndivyo walivyoandika hapa. Kete ya mwisho kwa waogeleaji wa Tanzania ni leo, ni muogeleaji Hilali Hilali leo atatupa kete yake ya mwisho kwa Tanzania kwenye mashindano ya kuogelea ya dunia yanayoendelea huko Abu Dhabi, Falme za Kiarabu. Nini kitatokea? Tunamwombea pia muogeleaji huyu Mtanzania awezi kututoa kimasomaso. Kimataifa, Newcastle yamgeukia Martial. Umeandika pia hapa katika gazeti hili Newcastle yamgeukia Martial kwa namna gani? Utapitia pitia pia katika kurasa hizi. Tanzanite imeonyesha ukomavu, ndivyo walivyoandika katika kurasa hizi za kimichezo na burudani gazeti hili la Mwananchi. Na kwa taarifa hizi twahitimisha Ngwe hii ya pili ya Tanzania, tuzungumze magazeti asubuhi leo. Kwa leo ni Desemba 20 mwaka wa 2021. Mimi nakuacha na Uswahili. Uswahili unasema fumbato la fumbatio mwenzake si fumbato, mengine yasemwe. Mimi ni Hamisi Mbega, uwe na asubuhi njema.